Hapa atoe faili la renji.
Mara akasema na wasiwasi na pete zako hizo.
Najua hapa ana pete zote ulimwengu, riziki mwanzo wa chuki donge. We vaa pete ya ndoa mke wako kama ikutoe alama. Sina kai toki. Ndo sababu sheria yake. Yule kakakosa contact. Sasa pete sitoe alama kwa pete ikiwa ngumu inaning'inia na nenepa kidole kinajaa. Kwa nini sitoe alama?
Eti anasema mpaka Haji Manara na Zailisa pete yao.
Ana contact. Ana mshamba yule. Achana na mtu wa kuvaa vinjunga yule bwana, mambo gani, mambo gani, namna gani bwana? Usiniulize watu wao, mimi na swali bwana.
Ustazi!
Wewe vipi bwana? Usiniulize habari za watu kama hao bwana, unanitoa usu bwana. Unaniuliza mtu, achana na mimi bwana. Wewe vipi? Usiniulize habari zake bwana, lazima nichukie.
Nachukia Doto. Basi basi.
Hii sababu original na pete yote kivaa lazima ikutoe alama.
Basi.
Uliza mtoto mfuate hata mtoto mchanga mvalishe na mtoa alama.
Basi.
Mimi nimeona kwa kweli kweli.
Hana contact yule. Sasa wewe unajua mambo yako wakati anaolewa.
Hawezi, hawezi, hawezi.
Unaongea vitu kwa wewe. Takupiga kibao mwandishi wa habari.
Alisema bwana Zailisa najue na Haji Manara ana wasiwasi na pete yao hiyo.
Angukia huko.
Oya, yule ana contact. Sasa wewe pete ya ndoa si ndio kabisa na kutoa alama kwa sababu inakaa ichezewe. Sasa si bora hata hizi ukichoka unauza inaondoka. Pete ya ndoa iondoki. Kwa hiyo pete yote lazima ikutoa alama, iwe fake iwe original. Hiki si kidole kinanenepa mdogo wangu.
Alikosa content.
Dodo chupi na mkeshi.
Kampelekee Juma Lokole huko, simuize vitu. Kampelekee Juma huko.
Jamani, ni vitu ni vya wadada warembo eh? Jamani, msikose.
Alikosa content.
Alikosa contact.
Msikose vitu kama.
200 kwa miezi 6 kodi. Ulipohamia sasa hivi unalipa kodi shilingi ngapi?
Sitaki kuongopea jamii. Kodi yangu ile ndundundu. Na pale nimemwamshia mke wangu. Mimi bado nakaa kwetu kwenye nyumba ya ulisi. Mimi bado nakaa kwenye banda langu la nyumba ya ulisi.
Bana.
Mtoto magari influencer, mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa. Na hapa ipo.
Na hapa ipo.
Fomu ni moja tu. Mama Samia mitano tena. Mama Samia au Kizimkazi mitano tena.
Mitano tena. Mitano tena.
Mama Samia mitano tena.
Mitano tena.
Fomu ni moja tu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Nenda Zenji baba.
Naenda kwa mama Zanzibar.
Bwana, mtoto wa mama Kizimkazi. Umekasirika, umekasirika. Bwana umekasirika.
Bana, ukiona mtu kafanikiwa ujue kuna mtu kashuka kwenye maisha.
Ah, kabisa.
Ndio yalivyo. Hata wewe Isa ulipotajirika kuna mtu kashuka.
Bwana.
Ndio yalivyo. Kwa hiyo ukimwona mtoto magari kafanikiwa, mtoto wa mama Kizimkazi, ujue
Bwana, kwanza show inaanza mafuta karibia full tank. Mtoto wa mama Kizimkazi.
Hapo sikiliza vitu unavyosikiliza, sikiliza. Sikiliza.
Hii ndo maana halisi kujipanga bwana.
Ukiona mtu kafanikiwa ujue kuna mtu kateremka. Jua hivyo.
Dotto Magari, influencer mtoto wa mama Kizimkazi.
Sawa, influencer na hapa ipo.
Na hapa bwana.
Mama mitano tena.
Haya, endelea safari yako.
Mama mitano tena, rais wangu Samia.
Sawa, endelea safari yako. Hebu enda kalione kwanza.
Ngoja nitakulengesha private jet moja nzuri. Kuna tajiri mmoja Mwanza yuko hana kitu anauza.
Siongelee masiara, nataka kununua farasi, ngamia na private jet. Nataka niishi kama mtumwa.
Ndio inavyotakiwa. Sasa kama hela unayo
Oya, amesikia gitari anataka kuishi kama mtumba, anataka farasi ngamia. Gari lako unalipenda hilo.
Na
Hilo gari tangu nina miezi miwili sijakutana naye mtu mwenye gari kama hilo.
msanii wa kwanza kumiliki nyumba kwenye hii nchi mimi hapa.
afu ya gharama. Na wewe hujasema.
Nyumba ya gharama, usiongee na mtu.
Sio ya dinga.
Wewe ukitaka njoo Kigamboni, mimi nawakaribisha wote.
Kweli wewe Kigamboni ndio wa kwanza kushinda yule Zoba.
Nani sema gani?
Unamjua Zoba mmoja hivi anasumbua watu Kigamboni hadi watu wanajuta. Yaani alomuuzia kiwanja watu wanamtafuta kweli wampeleke jela. Kwani kamuuzia kiwanja Zoba anakuja kusumbua watu Kigamboni, makelele watu walali. Hasa watu wanaona nyumba ya ibada ile msikiti anasema gorofa.
B moja ile.
Bi mmoja msisemeni watoto wa mjini mshamba yule. Oye, alomuuzia kiwanja kule Kigamboni watu wanamtafuta vipi?
Sema dot dot dot. Mimi nakushauri. Yule dada nani uliozaa naye? Muoe, maliza utata.
Oya, kumbe ukitani umeona na swali.
Muoe.
Pale jamani.
Mali kaita nani?
Mele.
Mele.
Mimi hata simjui.
Amdoto anampenda unajua.
Hata simjui.
Na makushi naye.
Bwana, pale bati yetu kwa studio kwa tani mpige kichwa kimoja tu nimtoe meno ya mbele.
Baadaye wakati namwangalia na udada huyu akatokea familia gani? Baadaye nikaja nikakumbuka wale wa Masai wa Zanzibar.